Habari za jioni. I hope we're well na mnanisikia. Kama mtakuwa mnisikii, mnaweza mkaandika kwenye chat. Okay, so today tutaangalia shortly about Sharia compliant assets. Hizi ni assets ambazo mtu ambaye ana misimamo ya kidini ambaye haamini katika riba na anaamini katika faida anaweza aka explore kwa namna ambayo mtu ambaye yani kwamba dini yako haitakuzuia kwenye swala zima la kuparticipate kwenye soko la fedha, either ni katika kuweka akiba au katika kuwekeza. Kwa hiyo mainly tutaangalia vitu vitatu. Tutaangalia kwamba hizi Sharia compliant assets zenyewe zinazingatia nini kwa ufupi, and then tutaangalia saving products za ambazo zinafuata misingi ya sheria, alafu tutaangalia investment products ambazo zinafuata misingi ya sheria. Baada ya hapo tutapokea maswali kama yatakuwepo. So I'll share my screen. Okay, tukianza na swali ambalo nilipost kwenye group leo asubuhi kwa wachache ambao waliweza kujibu kwamba imani yako haikuzuii kwenye kuhusisha na soko la fedha. Kwa uzuri ni kwamba wengi wetu na wengi ambao wamejibu wanajua kwamba hicho kitu ni kweli, na soko la fedha sana sana wale waratibu wamejitahidi na regulators wamejitahidi kuweka inclusion, kuweka diversification ya swala zima la uwekezaji, lakini pia kuhakikisha kwamba watu ambao wana machaguo tofauti tofauti kama ni kiimani pia wanaweza wakaparticipate bila shida yoyote, yani bila kujiona kama unaenda kinyume na msimamo wako wa kifedha. Kwa this is a public standing, na naamini kwamba hata kama wote hawajaweza kupiga kura kuhusu kwenye hili swali, wengi tutakuwa tunaangukia hapo. Majority ni kwamba mnafahamu kwamba you can still keep your faith and you can still kama ni kusave au kuinvest. Ukienda kwenye the next page, hii SCA ni Sharia Compliant Assets. Kwa hiyo hizi Sharia Compliant Assets zimezingatia nini? Cha kwanza zimezingatia kanuni za sheria ambao obviously hapa tunaongea dini ya Kiislamu ambao of course I'm not a Muslim, lakini nachokifahamu ni kwamba sheria haiamini kwenye riba, inaamini kwenye faida. Yaani kidogo riba inakuwa imekaa kwenye namna ambayo sio halal according to the faith. Kwa hiyo yenyewe inakuwa imeconsider kwamba uwekezaji wake utakuwa umewekwa kwenye assets ambazo zinafuata hiyo imani ya kidini, lakini pia sio zenyewe assets tu, hata namna ya kupata faida na kupata faida na kugawana faida pia itakuwa imezingatia hiyo misimamo ya sheria. Iko ni cha kwanza. Cha pili ni kwamba kuna mgawanyo wa risk kati ya yule mtu ambaye anatoa fedha na mtu ambaye anapokea fedha. Tutaangalia hapo kwenye saving products, kuna namna tofauti tofauti ambayo mtu anayetoa fedha anataka kushiriki kwenye hiyo Sharia compliant assets, lakini na mtu anayepokea fedha inakuwaje? So kama tunagawana faida, ina maana pia kuna kugawana nini? Kuna kugawana risk, kwa risk ya kupoteza. Kama hujajifunza kuhusu risks katika uwekezaji, kuna webinar ambayo you can find it on the Gracing Money YouTube channel ambao nimeeleza kidogo extensive kuhusu risk na ngazi zake, yani kuanzia financial security na income, and then kuna growth, alafu kuna speculation mwisho. Kwa hiyo kutakuwa kuna mgawanyo wa risk kwenye hizi Sharia compliant assets kati ya mtu anayetoa fedha na mtu ambaye anazipokea hizo fedha au anaziwekeza hizo fedha. Lakini pia imezingatia inclusion. Inclusion kwa maana ya inclusion kutoka kwenye neno include la Kiingereza, kujumuisha. Kwa ina maana mtu ambaye haamini katika riba na anaona financial assets sokoni, either ni investment assets au saving assets ambazo zinaongelea kuhusu riba na mapato ambayo yanatokana na riba, huyu mtu bado anaweza ana uwezo wa kushiriki kwenye financial market bila wasiwasi wowote. Na usually moja ya maswala ambayo nayapataga sana ni kama hizi assets pia watu wa dini nyingine wanaweza wakashiriki. As far as I know ni kwamba wanaweza kushiriki hata kama ni mtu wa dini yoyote, Mkristo and everything, inawezekana. Sema tu ni kwamba kama kuna anything ambacho kinatakiwa kama requirement, labda kitu chochote ambacho unatakiwa kutoa Kama requirement ya kujiunga na hiyo financial assets au labda hiyo investment unatakiwa ukitimize, lakini mimi ninavyofahamu ni kwamba hakuna any restriction kwamba you are not a Muslim so you're not supposed to invest in these assets. Na kwa mfano mfuko wa Iman wa iTrust umefanya vizuri sana pia last year, na ni mfuko tu wa uwekezaji ambao ni hiyo mojawapo tutakuja kuangalia, ni mutual fund mojawapo ambayo unaweza ukawekeza na yenyewe iko sharia compliant, yani kwamba wanazingatia hii misingi ya sheria. Kwa hiyo katika kuzingatia tunakuwa tumemaliza kwa namna hiyo. Tunakuja kwenye kipengele chetu cha pili ambacho kinaongelea Islamic Saving Products. Kwa haya majina yanatumika extensively kwenye products za aina tofauti tofauti, ila from my own experience nimeona banks tatu ambazo zina deal na hizi wana Islamic banking tuseme. Kuna CRDB wanayo, wana kitengo ambacho kiko Al Baraka kama sijakosea, ambacho kina deal na Islamic banking moja kwa moja. Alafu kuna KCB Bank, nilienda recently na yenyewe wana section kabisa ambayo ni banking ya Islamic banking ambao mtu anaweza akanani akainvest au akasave huko. Alafu pia na kujua kuna Amana Bank na yenyewe pia iko compliant na hizi sheria, lakini it's not limited to these three banks. Naamini kwa mfano ukienda kwenye benki yoyote ambayo unaweka pesa zako, yani unaitumia, all other banks na yenyewe I'm sure watakuwa na products ambazo zinafanya hiyo inclusion, yani kwamba wewe uweze kuwekeza despite of your faith. Kwa cha muhimu katika kujifunza hivi ni kwamba it's not a must wewe uende kwenye benki fulani uende ukafungue mfuko fulani au ukafungue certain kind of investment. You can still stick to benki ambayo unatumia, na kama hiyo benki watakuwa na products za Kiislamu, ina maana ni wewe tu kwenda kucheki na kuzifahamu na kujua zinafanyaje kazi. Unaweza ukahama bank kama unaamini kwamba labda benki nyingine au mfumo mwingine unatoa more profit than kile kitu ambacho labda umekijifunza mwanzo. Lakini naamini kwamba sasa hivi kwenye soko la fedha kila mtu, kila bank inajitahidi kuinclude kila mtu kwenye market. Kwa ya kwanza ni saving account ya kawaida ambayo unaweka pesa zako alafu unakuwa unarudishiwa hicho kiwango cha faida kwa sababu umeweka kwao. Kwa hiyo ni saving account tu ya kawaida kama ilivyo saving account ya kwenye mabenki ya kawaida. Ya pili kuna hii account ya Mudaraba, mtanisamee pronunciation, I'm not an expert. Lakini hii account yenyewe inasaidia kwa watu wa aina mbili. Kunakuwa kuna mtu ambaye anataka kutoa mtaji, lakini kunakuwa kuna mtu ambaye anataka kutoa ujuzi lakini hana huo mtaji. Kwa hiyo hii Mudaraba inaunganisha watu pamoja in such a way kwamba of course lazima kuwa kuna assessment kwamba huyo mtoa ujuzi anatoa ujuzi gani na huu ujuzi unaweza ukafanyikaje kuwa biashara na unawezaje kugenerate faida na hiyo faida inaweza ku benefit vipi hao watu wote wawili. Kwa hiyo akaunti ya Mudaraba ni kwamba tu yenyewe of course kutakuwa kuna terms and conditions ambazo zitakuwa ziko applicable kwa watu wote wawili, kwamba mtu ambaye anatoa fedha either ni bank au ni mtu, yeye akitoa anapataje faida, lakini mtu pia anayetoa ujuzi, yeye akitoa ujuzi anafaidikaje kutoka kwenye ule ujuzi na ule mtaji ambao amepewa. Kwa hiyo ni kwa upande wa hizi saving products. Kwa hiyo kunakuwa kuna faida hapa. And then kunakuwa kuna account ya wadia, hii namba 3 hapa chini, ambayo yenyewe haina tofauti sana na saving account, lakini yenyewe inakuwa focus kwenye kutunza mtaji wako, kuhakikisha kwamba you get all your money as it is. Kama tunavyofahamu kuweka pesa, najua sio benki zote, lakini kuweka pesa bank, kuna ile kwamba makato ya mwezi, sijui maintenance card, sijui maintenance fee na vitu kama hivyo, unakuwa unaviepuka. Kwa hiyo akaunti ya wadia yenyewe iko special kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile pesa ambayo umeweka kwanza hautaipoteza, ambayo tunajua labda ungeweka kwenye a normal bank account labda ingekuwa inaendelea kupungua na sio kuwa intact, yani usiipoteze. Kana kama nilivyotoka kusema kwenye risk pyramid ambayo tuliangalia, kiwango cha chini kabisa ilikuwa ni financial safety au financial security, kwamba kuna products kwenye market ambazo zipo kwa ajili ya kukusaidia wewe pesa yako isipotee. Inaweza isigenerate faida kubwa sana, lakini pesa yako inakuwa inafanya nini? Inakuwa iko safe, mtaji wako haupotei. Hiyo ni kwa upande wa saving products. Tunakuja kwenye upande wa investment product, tutaongelea tofauti tofauti hapa. Cha kwanza ambacho tutaongelea ni bonds, sukuk bonds. Throughout kwenye hizi sessions nyingine tulikuwa tumeongelea issue inaitwa hati fungani. Tukasema kwamba hati fungani ni the process ya kukopesha, ni process ya kukopesha serikali au taasisi kwa lengo la kwamba upate ile kuponi, upate ile kuponi ambayo ndio inakuwa kama faida kwako. Kwa hiyo hizo sukuk bonds zenyewe, of course zile nyingine tunajua kwamba mtu anapopewa funds kama wale wataalamu wa investments, wao hujua anazipeleka wapi, na hiyo ndo essence ya kuwa na sharia compliant, kwamba hizi bonds nyingine, hatifungani nyingine, fahamu wanapeleka wapi hizo pesa, wanaenda kuzifanyia biashara gani, wanazifanyia nini. Labda hicho kitu kwenye misingi ya imani yangu mimi ni haramu. Kwa sasa hizi sukuk bonds zenyewe zikikusanya pesa zinakupa hizo coupon rate kama faida, lakini zinahakikisha kwamba sehemu ambayo ina hiyo pesa inawekezwa inakuwa iko compliant na imani yangu, yani na imani yangu ya kidini au hiyo misingi ya sheria. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa sukuk bonds. Kwa hiyo sukuk bonds ni hizi za BOT, sio sukuk bonds kama mtu anaweza kaa na hilo swali, sio. Kwa hizi tu ni bonds ambazo zinakuja zina rise up watu ambao wanahitaji capital na wana promise profit. Tunakuja kwenye product ya pili ambayo inaitwa musharaka. Hii musharaka yenyewe mostly ina apply kwenye issue nzima ya ujenzi, kwenye real estate. Kwa hiyo inakuwa ni JV kati ya mtu ambaye anaweza akafund na watu ambao wana take part kwenye joint venture. Joint venture manake ni taasisi au watu kuja pamoja na kufanya kitu joint. Kwa hiyo ni kuangalia namna ambavyo faida inaweza ikapatikana kutoka kwenye project hii nzima ya ujenzi kuanzia mwanzo. Obviously kutakuwa kuna mambo ya feasibility, kuangalia kama huo ujenzi una tija, huo ujenzi wenyewe labda utakuwa ni sema labda ni biashara ya kukodisha ofisi or anything, alafu baada ya hapo kuhakikisha kwamba hizo biashara zote ambazo zinafanyika kwenye iko kipindi cha ujenzi na mambo yote yatakayofanyika pia yanaendana na misingi ya sheria. Kwa hiyo yenyewe iko bei sana kwenye hizi project za ujenzi. Tukija kwenye murabaha, hii ni wanaita cost plus financing, ni kwamba benki inamnunulia mtu asset ambayo huyo mtu obviously ndo ambaye anataka ku invest, lakini sasa anataka bank amsaidie kufanya hiyo investment, yani kwamba yeye anakuwa hana funds au hana pesa front hand yani. Kwa hiyo benki inamnunulia hiyo asset, alafu yeye anakuwa analipa kidogo kidogo mpaka pale ambapo anakuwa amemaliza kulipa. Of course kunakuwa kuna terms and conditions na kwamba faida ni shilingi ngapi, wanagawanaje na hiyo bank husika au hiyo ni financial institution husika, and then wanakuwa wanapata faida kwa namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni win-win situation, lakini pia inakuwa iko halal, yani kwenye swala zima la imani. Tunakuja kwenye ijara. Hii hapa ijara inakuwa haina tofauti sana na hii murabaha, ila yenyewe inakuwa kama vile kwa mfumo wa kodi, yani ni kama vile kile kitu kinakuwa cha, yani kama vile kiko kitu umekikodisha, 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 baadaye obviously kama utaweza kumaliza yote, ina maana inakuwa kama ni chako, lakini hii inakuwa kama vile ni lease financing. Kwa hiyo inakusaidia wewe mtu ambaye labda ambaye ulikuwa hauna pesa front hand kwa ajili ya kufanya uwekezaji wa hiyo asset husika, kusaidia wewe kufanya kidogo kidogo mpaka ambapo utaweza kumiliki chote. Lakini pia kuna Sharia compliant mutual funds. Mutual funds ni mifuko ya pamoja ya uwekezaji. Mifuko pamoja ya uwekezaji kwa sasa hivi ambao naifahamu ni miwili ambao iko Sharia compliant. Kuna hiyo Iman nimetoka kuiongelea muda mfupi uliopita ya iTrust, lakini pia kuna Alpha Halal ambayo yenyewe ipo under kampuni la uwekezaji inaitwa Alpha Capital. Kwa hiyo hizi mutual funds mbili, kama unaona uelewi kina UTT, kina mifuko mingine yoyote labda haendani na imani yako, hii mifuko miwili inaweza ikawa go to kwako kwenda kuwekeza. Kwa at the end of the day tunakuja kwenye Ile swali letu la kwamba je, dini inakuwa ni kigezo cha wewe kutowekeza au kutoshiriki kwenye soko la fedha? Jibu linakuwa nini? Hapana mostly. Kwa hiyo you can still invest with your faith ikiwa intact. Ya mwisho ni kwa swala zima la hisa. Kwa kwenye hisa ina maana obviously wewe utaangalia zile hisa ambazo haziko kwenye sekta ambayo iko very, how should I put it, iko very general, huelewe wanawekeza fedha wapi, yani, au hiyo biashara inawekeza wapi exactly. Kwa mfano say hisa za mabenki, yeye as long as mtu ana vigezo na biashara yake ni halali na zile financial statements amejiridhisha kuhakikisha kwamba huyo mtu anaweza akalipa huo mkopo. Sijui kama apart from Islamic banks, sijui kama kuna benki ambayo inachagua wawekeze wapi pesa. Kwa ina maana kwa mtu mwingine hisa za mabenki zinaweza kwake zikawa sio halal, yani kwamba haziko Sharia compliant kwa sababu hatuelewi hiyo benki inaenda inaweka pesa wapi. Lakini kwa mfano hisa za sekta nyingine kama ujenzi, sekta nyingine kama manufacturing kwa mfano viwanda, na hicho kiwanda kiwe kina manufacture kitu ambacho kinaendana na faith yako, yani kwamba akicompromise you in any way, ina maana bado wewe una uwezo wa kuwekeza kwenye hisa pia. Of course you're supposed to get the right knowledge na uchague kampuni ambayo iko profitable in the long run, wewe mwenyewe usiwe compromised, lakini hisa zipo ambazo unaweza ukachagua ambazo zinaendana na misingi yako ya imani na sio zimecompromise imani yako kwa namna yote ile. Kwa hiyo hapa tumeangalia vitu vitatu mainly. Tumeangalia hizi Sharia compliant assets zenyewe zinazingatia nini, alafu tukaja tukaangalia saving products ambazo zinaendana na ambazo ziko Islamic Sharia compliant, lakini pia na investment products tumeziangalia kwa ufupi wake. There comes a time sasa nakuwa nimeongea sana mimi, a time for anybody ambaye ana maswali ambayo nitaweza kuyajibu nitajibu, ambayo sitaweza kuyajibu nitaendelea kwa research, lakini karibuni wenye maswali. Kati tunasubiri maswali, kwanza ile webinar yetu ambayo ilikuwa inatakiwa tufanyike jana nitai schedule to next week, nitaongeza topic nyingine mbili, kwa hiyo zitakuwa tatu. Lakini pia kulikuwa kuna swali la mtu kuhusu ambalo nilisema nita research. Sijui kama huyo mtu atakuwa kwenye hii webinar leo au atakuja kuiona siku nyingine au kama atauliza kwenye group tena. Lakini hili swali niliulizwa kwenye webinar ya Jumatano, lakini pia kwenye ile taasisi muhimu za kifedha. Lakini nikaja tena nikalipata hilo swali Instagram kama lilivyo. Sasa sijafahamu kama mtu ambaye aliuliza hivyo alikuwa ni the same au alikuwa tofauti. So hilo swali lilikuwa linahusu fidelity fee. Kama wewe ni mwekezaji wa hisa, unajua kabisa kwamba control number yako haiji na exact amount of quantity ya shares times bei ya share. So kwa mfano labda bei ya hisa ni shilingi 1,000 na wewe unanunua hisa 10, sina maana ni 10,000. Tunajua kabisa control number haiji na 10,000 kwa sababu umenunua hisa 10. Inakuja na makato makato yake, yani broker fee, sijui CMSA fee, sijui CSDR fee na hizo nyingine. One of yale makato ilikuwa ni fidelity fee. Sasa hii fidelity fee ni nini? Hilo ndio lilikuwa swali. Nini maana ya fidelity? So katika research yangu ni kwamba kuna mtu tena naunganisha haya mawili. Kuna mtu tena aliuliza akasema labda broker akidefault inakuwaje, yani kwa wanahisa, labda broker amezingua kwenye kufanya kwake biashara, labda amefanya fraud au amefanya tu labda biashara ambayo labda haiko halali au ameamua tu default, hajaweza kuendelea na biashara hii, inakuwaje? Nitaviunganisha vyote viwili. Kwa hiyo sasa hii fidelity fee kuna mfuko like ifikirie tu kama insurance, ifikirie tu kama like insurance fund. Kwa hii fidelity fee usually makato yake nimeangalia hata kwenye miamala yangu ya zamani ya na broker wangu yenyewe inakuwa ni 0.02% ya muamala wako wa hisa. Kwa control number yako kama imekuja na 15,000, fidelity fee inakuwa like 0.02% ya hiyo 15,000. Hii hela inaenda wapi? Inaenda kwenye mfuko ambao ni kama insurance Ajili ya investors, sio wewe peke yako, ina maana ni kama wowote. Ikija ikatokea kwamba broker akaja ka default, labda imekuwa labda broker amefanya fraud au imebidi afunge biashara zake, wale wanahisa wake wasiwe wamedhulumika in any way. Kwa hiyo mfuko uko pale kwa ajili ya kuprotect investors kutopoteza pesa zao kwa huo muda ambao hiyo issue inakuwa imetokea. Kama tulivyosema, zile taasisi tatu muhimu zinasaidia kufanya transactions kwenye market ziwe za haki na kuwa kuna ufanisi na pia kuleta maendeleo. Kwa hii Fidelity Fund inakuwa kama vile ni protection kwa ajili ya changamoto yote ambayo inaweza ikatokea kwa broker yoyote yule na kuaffect investors wengine, I mean investors ambao wako kwa yule broker. Kwa that is the answer that I have. Kama kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye ana better reply, labda kuna somebody in the audience ambaye ana more a clear answer, ataweza kutoa, lakini for now hicho ndio ambacho nimeweza kupata. Leo mmenionea huruma, maswali sio mengi. Kuna swali moja tu, kwa sababu nadhani hii message ya juu yake ilikuwa ni tunakusikia from the beginning. Kwa hiyo Sharia compliant, okay. Kafti anauliza, what are the stocks that are Sharia compliant in the DSE? Okay. Sasa ina maana hapa kama tulivyosema kwamba kuna hisa ambazo zenyewe hazifungamani na biashara ambazo labda mtu mwenye imani fulani anaweza akaa hazielewi. Kwa ina maana hiyo ime exclude banks kwa kiasi kikubwa. And then kuna nitakumbuka makampuni yote kweli. Okay, yako 28. Tunakuwa tumemtoa TBL, tunakuwa tumemtoa TCC kwa sababu mmoja anafanya biashara ya sigara, mwingine anafanya biashara ya pombe, inaweza isiwe halal. Tukija kwenye makampuni ya ujenzi hapo tuna TPCC, tuna Twiga Cement, and then kuna investment companies kwa mfano kama sasa hizo kidogo sasa sijui kama zitaweza kumpa mtu sintofahamu kama Nicole na Afriprise, sababu ni zenyewe ni total investment companies. Lakini pia kuna makampuni kama Swissport ambayo ni kwa ajili ya usafirishaji. I don't think kama yenyewe itakuwa ina issue ya kwenye ya kiimani. Unaongelea makampuni kama Precision Airlines, unaongelea makampuni kama nini Kenya Airways, KA. Najaribu kukumbuka, siwezi kukumbuka yote, lakini bottom line ni kwamba hizi sheria compliant stocks ni kwamba tu zile biashara ambazo zinafanyika under that, I mean, under that business, kwa sababu wewe hauinvest kwenye una invest kwenye business yani. Kwa hiyo as long as ushafanya your own fundamental analysis ya kwamba unawekeza kwenye kampuni ambalo lina longevity na linakupa profit, and then you're good to go kwenye stocks ambazo zinafanya biashara ambayo inaendana na imani yako. Kama unaona imekaa namna gani vipi, ina maana ni kuangalia hizo kampuni ambazo zinafanya biashara generally ambazo ziko compliant na imani yako. Tunakuja kwa Edgar, anauliza ukihitaji kuwekeza kwenye hizi sukuk utaratibu ukoje? Okay, ambao tumeongelea hizi sukuk bonds, hizi hati fungani ambazo ni sharia compliant. So cha kwanza ni kuifahamu sukuk husika ni ipi kwanza. Kama tunakumbuka kwenye hati fungani tulisema kwamba ukinunua bond ya miaka 10 sio lazima ukae nayo miaka 10. Kwa ina maana bonds kwenye secondary market zipo. Na pia kwenye past sessions tumeongelea kwamba CDS account yako ya hisa na CDS account yako ya bonds pia ni tofauti, kama unanunua bonds ambazo ziko kwenye secondary market, yani kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Na ukishafahamu hiyo bond ya sukuk ni ipi unataka kununua, kama ni mpya, ina maana watakuwa wameweka utaratibu kwamba labda utaenda kujisajili huku, utafanya hiki, utafanya hiki. Lakini kama ni secondary market, the best place ina maana ni broker kwenda kujua, yani kuangalia kama hiyo sukuk iko tayari listed kwenye secondary, I mean, kwenye secondary market na kufahamu utaratibu unazofuata za registration. Lakini of course mambo kama NIDA number huwezi ukaepuka kwa ajili Ya kusajili CDS account yako kama ni kwenye secondary market. Kwa hiyo utaratibu utakuwa kama hizi bond tu za kawaida ambazo kama ni secondary market utawasiliana vizuri na broker wako, au kama utaamua kutumia broker mwingine, kwa sababu CDS numbers zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo nimeyaona so far, haya mawili. Yes. Wiki ijayo of course nitaangalia kwenye maswali ambayo yameulizwa ulizwa sana wiki hii kuangalia topics ambazo zinafuata, lakini mpaka sasa hivi kichwani kuna topics mbili. Kuna tofauti kati ya bonds na bond funds, yani kwamba mifuko ya ambayo inawekeza kwenye bondi na bondi yenyewe ya fungani. Nimewaza kwa sababu nimepata hiyo swali kwenye social media, lakini hata huku kuna siku nishawahi kupata kwenye hizi Q&A. Na nyingine ni ile ambayo ilikuwa postponed last week. Yes. Naona leo ni siku ya kupumzika, maswali yako machache unless kuna issue nyingine. You can also nikifungua permission kwenye group, we can also check, I mean, and write questions kwenye group. Yeah. So muwe na usiku mwema, na kwa wale ambao wanahitaji coaching wanakaribishwa kuniangalia inbox, na my price list na everything pia nimetuma kwenye group la GM Free Community na services nyingine. Karibuni sana, muwe na usiku mwema na weekend njema, na wale wenye sikukuu, Eid Mubarak. If I'm not mistaken, hiyo ndio inatakiwa kuwa. Yes, Eid Mubarak. Muwe mna Eid njema, na sikukuu njema. Asanteni. Asante.